Kwa majina naitwa Gumela Conrad Michael, na leo ningependa kuuliza swali, ni muda upi sahihi wa kujifunza na kwa nini ninauliza swali? Sitaki majibu kwa sababu I think nina majibu, na majibu haya leo yatakuwa ni ya muhimu kwa yule atakayatilia maanani. Muda mzuri wa kujifunza ni masaa 20 yaliyopita baada ya kutoka darasani. So kama umetoka darasani na umejifunza within 24 hours after lesson, unatakiwa ukae chini ufanye rehearsal, urudie urudie, then utakimaster kitu kwa urahisi. Na tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kuwa muda bora zaidi wa kujifunza ni masaa 20 ya awali unapokutana na somo ama ujuzi mpya. So in case kama umekutana na somo au ujuzi mpya kwa wakati huo, kile unachoenda kukifanya kwa wakati wa masaa yale 24 ni kwamba brain inakuwa ina accept kwa urahisi, kwa sababu inakuwa inajiuliza maswali mengi, na katika kujiuliza kwake maswali mengi inakutengenezea nafasi kubwa wewe kujifunza kwa ufasaha na kurahisi kwako kuyakumbuka yale utakayoona. According to BBC, mwanafalsafa mmoja wa karne ya 19 nchini Ujerumani ambaye anaitwa Hermann Ebbinghaus, ambaye alikuwa ni mwanasaikolojia, ni mmoja wa wasomi wa mwanzo kabisa walitafiti juu ya namna ya ubongo unavyokusanya taarifa. Kutokana na experiment ya Ebbinghaus ambapo alitengeneza mathematical expression ya x and y axis, akasema kwamba mchirizi wa juu ambao ni y utakuwa unawakilisha maarifa, lakini mchirizi mlalo ambao ni x utakuwa unawakilisha time. So within curve ya Ebbinghaus tunakuta kwamba Ebbinghaus aligundua kuwa saa chache za mwanzo, muda mwingi zaidi ukitumika kujifunza somo jipya au jambo jipya, inakuwa rahisi kwa maarifa hayo kutunzika au kuwekeka katika brain, yani memory retention inakuwa kubwa kuliko vile ambavyo mtu atasubiri muda mrefu zaidi. Lakini kama baada ya muda wa kasi wa kujifunza wa saa 24 kupita, sio kwamba utashindwa kuelewa au utashindwa kufanya vile vizuri, hapana, lakini uwezo wa kujiuliza maswali zaidi, uwezo wa kujua zaidi utapungua within 24 hours baada ya kujifunza, ukivuka utapungua. Na katika wakati huu wa sasa, njia tunayotumiwa na Ebbinghaus ni kwa kutumia kipimo cha kufahamu muda mwafaka wa mtu kujifunza ujuzi mpya, na katika ulimwengu wa biashara hutumika pia kupima kasi ya utendaji. Kwa hiyo Ebbinghaus mpaka leo mawazo yake yanatumika na ndiyo yanafafanua jinsi gani ambavyo mtu ana uwezo wa kuwa na high memory retention na mwingine kuwa na low memory retention. So in case hujajua hicho kitu, ni kwamba makampuni makubwa yanatumia hicho kitu. Usisahau kusubscribe kupata update mbalimbali kama hizi. Mungu akubariki. Mimi ni Gumela Conrad kutoka Brightermango Online TV.